Sisi ukizungumzia katika ligi yetu lazima tubague andazi na keki, japokuwa vyote vinatengenezwa na ngano.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana kwamba mwaka huu na mwaka jana uliopita klabu iliongozwa kupigwa faini ipo.
Faini za
Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza ukaleta tafakari kwamba semina ile ilikuwa inawahusu Dar es Salaam Young Africans. Kuna klabu imepigwa milioni 10. Haya, nishakufafanulia, taja timu yake, timu ipi? Kama Yanga umepigwa lungu kwa milioni 10, tunapozungumza ulozi katika nchi tuzungumzie timu gani? Bahati mbaya mchezo sikutizama, mimi nimetizama goli tu. Hiyo tafsiri sahihi.
Ulitazama goli?
Goli tu. Kwa sababu ndio kitu ambacho kilichonifurahisha mimi. Hujawahi kushuhudia timu inapata matokeo kwa nusu? Hapo lazima uwe bubu. Yusuf Bakhresa bilionea aliamua mimi kufungwa na Yanga, basi akatoa amri zake akamwambia chagueni mawili. Nivunje timu mwafunge Yanga. Au kutoa sifa za mfungaji wa Azam alivyofunga Dar es Salaam Young Africans.
Jibril Sillah.
Yaani kutenda haki katika hilo. Na mimi roho yangu iliumia mno, lakini kwa sababu umenipa nafasi wacha nizungumze. Ni jambo ambalo wewe ulivyokaa kimya ukuliulizia hilo na ukutoa hizo sifa, mimi ziliniumiza mwandishi. Lakini kwa sababu umenipa nafasi moja ambalo mimi nitamani wewe uzungumze sana, uzungumze namna pasi zilivyopigwa, alafu mwanaume alipiga pasi ya ndani, alafu alivyowafungasha tena mabeki wa Yanga. Huku nyuma kakaangu, ndugu yangu Mwamnyeto, ndugu yangu Sui Jobu, ndugu yangu yule na yule mzee ile mwanaume zee kasi aliyokwenda nayo. Yule boka kutoka pale kaonyesha mkono. Gamondi anamuuliza vipi, anambia shehe, punzi ishakata. Mimi namwambia rafiki yangu kazi na umri, boka tayari kachachemka.
Bana, ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara inaendelea tena. Kesho leo kuna mchezo wa Fountain Gate anacheza dhidi ya Pamba Jiji, lakini kesho mchezo ambao unatazamiwa na wengi ni mchezo unaowakutanisha mabingwa zamani wa ligi kuu ya Tanzania bara. Tunazungumzia mnyama, yani Simba Sports Club. Wao watakuwepo kwenye uwanja wao wa nyumbani ambao pia ndio uwanja wa nyumbani wa KMC. Tunazungumzia dimba la KMC Complex pale Mwenge. Kuna scenario ambazo kama zinafanana. Utakumbuka mchezo kati ya Azam FC dhidi Young Africans dhidi ya Azam ni mchezo ambao umefanyika kwenye uwanja wa Azam wenyewe nyumbani kwao. Lakini kimchezo kikanuni Yanga wao ndio walikuwa nyumbani, na hata mchezo huu wa Simba na KMC kikanuni Simba yuko nyumbani, lakini kiuhalisia ule uwanja unatumiwa na KMC kama uwanja wao. Sasa mimi niko na Mikoi Kisugu hapa, tunazungumza naye atuambie kwanza safari yake ya Kigoma aliyosafiri, ambapo dakika za mwishoni sana wakaja wakapata ushindi dhidi ya timu nzuri ya Mashujaa kwenye dimba la Lake Tanganyika Kigoma. Vipi kuhusiana na mustakabali ambao kamati ya TFF lakini pia kushirikiana na viongozi wa FIFA wameendesha semina kwa wenye viti wa vilabu lakini hata masio wa timu zinazoshiriki ligi kuu na hata championship kuhusiana na matukio kadha ambayo yanatokea ndani na hata nje ya uwanja, ikiwemo timu kuingilia milango isiyokuwa rasmi, kugomea vyumba vya kubadilishia nguo, lakini mengi zikiwa ni hisia za ulozi kwamba imefika stage kila kitu kinachofanyika timu zimekuwa zinahisi sana ulozi, ulozi, ulozi. Kwa nini? Mimi niko na Kisugu hapa kwa sababu yeye ni mdau wa michezo, atatuambia kwanza anadhani kwa nini timu zetu zimekuwa na dhana kubwa sana ya ulozi kwamba timu inakataa kutumia chumba fulani cha kubadilishia nguo kwa sababu ya hisia fulani za ulozi. Timu inagoma kuchelewa kuingia uwanjani kwa sababu tu. Kwa nini kwanza hizi hisia zimekuwepo na wakati tunasema football inachezwa uwanjani? Mikoi, salamu alaikum. Tuambie.
Wa alaykum salam. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Niambie shehe wangu.
Sawa, tuambie kuhusiana na semina ambayo imeendeshwa na TFF pamoja na FIFA kuwafunda viongozi wa vilabu vya ligi ya Tanzania hasa kuhusiana na matukio ambayo yanatafsiriwa kama si matukio ya kimichezo. Na tumeshuhudia kwenye ligi yetu hisia za ulozi zimekuwa zikitawala sana kwenye michezo yetu ya ligi. Sio jambo geni kumsikia hata shabiki wa kawaida ambaye hata ushahidi hana akasema wamelogwa, watu wanaloga sana na nini. Unadhani kama mdau wa michezo, sasa nazungumza na wewe na Watanzania wanakutazama, unadhani ni kwa nini hii dhana imekuwa kubwa na inazidi kukua? Tunaona timu zinagomea kuingia vyumbani, timu zinakuwa hivi, sio hisia za kwamba labda tutapuliziwa dawa, ni ulozi. Unadhani ni kwa nini?
Kwanza lazima niseme tusitengeneze dhana kwamba sisi tunafanya kama Tanzania. Lazima tukubali kwamba hili jambo ni janga.
Aidha linaweza likawa la kidunia au la Kiafrika. Kwa sababu ile semina iliyoandaliwa na shirikisho kupitia chama cha mpira wa miguu duniani kwa maana ya FIFA. FIFA ndio walokwenda kuandaa.
Hiyo semina
Na ile semina FIFA hawakuiandaa kwa sababu tu ya Tanzania. Kwa maana wakitoka Tanzania kuna sehemu nyingine katika bara la Afrika wanafanyaje?
wanakwenda.
Wanakwenda. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu, mpaka FIFA wamejaribu kulivalia njuga hilo jambo, sio jambo ambalo liko tu katika Afrika Mashariki na Kati.
Tuongelee kwa ligi yetu sasa, sisi kama Tanzania.
Sisi ukizungumzia katika ligi yetu lazima tubague andazi na keki, japokuwa vyote vinatengenezwa na ngano.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana kwamba mwaka huu na mwaka jana uliopita klabu iliongozwa kupigwa faini ipo.
Faini za
Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza ukaleta tafakari kwamba semina ile ilikuwa inawahusu Dar es Salaam Young Africans.
hujafafanua vizuri.
Maana nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi. Mwaka huu ni mechi ya 9 tunacheza. Klabu gani Tanzania iliyopigwa faini nyingi kwa hayo mambo?
Mambo gani? Mambo ya ulozi.
Sasa usitake kutoka kwenye reli. Tumekaa hapa tujadiliane, tuzungumze ili watazamaji wa Kajenjere TV wakapate kitu kutoka kwetu.
Sisi tunaongelea ulozi.
Mimi nilitaka kuwastiri watani wangu hawa. Nikaenda kuzungumzia ulozi katika bara la Afrika kupitia semina ambayo CAF wamefanyaje? Wameitengeneza. Kwa sababu ile haikuandaliwa na TFF, isipokuwa sisi wa Tanzania tumepata bahati, au Afrika Mashariki tumepata bahati. Maana yake shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, wao ndio wameandaa semina. Moja wao kuandaa semina, wamehisi ili jambo linafanyaje? Linafanyika. Mimi nikaweka kwenye mabano, lakini wao wakaniambia ondoka huko, tubaki nyumbani, tujadiliane nyumbani.
Kwa mpira wetu.
Swali na kuuliza wewe mwandishi, tunapozungumzia swala la ulozi sasa hivi kuna mechi 9 tayari zimeshachezwa katika ligi yetu NBC. Tayari kamati ya masaa 72 imeshatoa adhabu katika baadhi ya timu. Swali dogo tu, nitakupa ofa kuku wangu kichingo nitakupa. Klabu gani iliongozwa kupiga faini nyingi kwa sababu ya urozi?
Na mimi ndio maana nikaamua kukufuata Mikoi, wa Tanzania wanakutazama.
Shehe, wewe unataka tuendeleze mahojiano au tukate mahojiano?
Kisugu, mimi nimekufuata.
Nirudishe huku maiki. Unajua mimi wewe ndio umetaka imada. Mimi leo niliamua kuwastiri watani zangu hawa. Wewe ukanitoa nje ukasema tusizungumze hili jambo katika bara la Afrika nzima, tuzungumzie wapi? Tanzania, si ndio?
Sahihi.
Wewe ni mwandishi, si unajua kwamba kamati ya saa 72 imepiga faini vilabu?
Sawa.
Katika vilabu vimepigwa faini, klabu gani imepigwa pesa nyingi na kwa sababu zipi?
Sawa, turejee kwenye
Hakuna cha wewe mbona unakimbia hapa sawa? Wewe ndio unauliza tuweke jambo sawa ili watu wa Kajenjere wapate kujua. Kwani unashindwa kusema kwamba klabu sasa mimi nakusaidia hela. Kuna klabu imepigwa milioni 10. Haya, nishakufafanulia, taja timu yake, timu ipi?
sawa, Young Africans.
Hakuna sasa, mbona hapo hapa mbona unapakimbia? Au ndio yale yale?
Sawa, Yanga wamepigwa rungu la milioni 10 kuhusiana na baadhi ya
Kwa hiyo kama Yanga wamepigwa lungu kwa milioni 10, tunapozungumza ulozi katika nchi tuzungumzie timu gani?
mimi narudi kwenye mada yangu kwamba
Mada tunazungumzia urozi. Mada tunazungumzia kufundwa wenye viti wa vilabu, semina kutoka FIFA. Hiyo ndio mada uliokuja nayo mwandishi, sikuja nayo mimi.
sawa.
Na ukaenda mbali zaidi nilichokufurahia ukasema tusizungumzie Afrika, turudi Afrika Mashariki na ya Kati. Ukabagua, ukaiacha Kenya, ukaiacha Uganda, ukaiacha Burundi, ukasema tuzungumzie nyumbani. Kwa hiyo lazima tujadiliane nyumbani. Juzi kamati ya saa 72 imekwenda imetoa nini? Hukumu. Simba imeguswa.
Sawa, ligi kuu ya NBC inaendelea tena na mchezo wenu kwenye dimba la KMC Complex pale Mwenge dhidi ya timu nzuri ya Manispaa ya Kinondoni kwa maana ya KMC. Kwanza ulikuwa Kigoma, ulisafiri. Nilikusikia ukizungumza kupitia baadhi ya vituo vya radio, lakini nina ujumbe ambao lazima niufikishe, na ujumbe wangu lazima niufikishe. Mwalimu Yanga aliniambia nikuulize Kisugu, tukio ambalo alilifanya Ahmed Arajiga. Sasa hili ni swali la Mwalimu Yanga ambalo mimi nalifikisha na yeye anatutazama, atasikia jibu kutoka kwako. Ananiambia nikuulizie Mikoi Kisugu, muulize Kisugu tukio alilolifanya Ahmed Arajiga kwenye mchezo wa Azam FC na Young Africans kwenye dimba la Azam ambapo Yanga alipoteza. Ibrahim Bacca aliadhibiwa kwa kadi nyekundu baada ya kumvuta striker wa Azam kwa maana ya Nasr Saadun. Akagusia, unaukumbuka mchezo wa Simba na Yanga ambao Abdulrazak Hamza alifanya vile kwa Prince Mpumelelo Dube, na nini kilichotokea? Akaniambia nikuulize Mikoi.
Jibu nenda kamwambie kasome sheria namba 5 katika sheria 17 za mpira wa miguu wa Tanzania. Nenda jibu lake kamwambia akasome sheria namba 5.
Sasa anakutazama mwalimu.
Nasema hivi, nenda wewe umetumwa, nenda kamwambia Kisugu jibu lake, anasema ukasome sheria namba 5, sheria ya mpira wa miguu ziko 17.
Sawa.
Sheria inayohusu waamuzi na mamlaka aliyokuwa nayo maamuzi inazungumzia namba ngapi? Namba 5. Nenda akasome kwanza ajue mwenye mamlaka ya kuamua kwenye matukio katika pichi ni nani. Na nani wakati anaamua mwenye mamlaka ya kupinga maamuzi ambayo yeye aliyeamua. Kabla hujapanda namba 6, nenda mwambie amalize pale namba 5. Nafikiri arudi kwenye article ya pili au article ya 3 pale, atapata fursa. Na ndio maana nikasema waandishi watafuteni kidogo watu ambao wanajua mpira, taratibu za sheria 17 zinasemaje na kanuni zake. Kwa hiyo aliamua kumpa kadi Baka kwanza na mamlaka yao kwa mujibu wa sheria namba 5. Sasa akitaka kujua kwamba je, alichotenda kile ni halali au si halali, akasome sheria namba 11. Ndio sheria ambayo tata imefanywa amendment nyingi na FIFA kuliko sheria nyingine yote duniani, sheria namba 11. Kwa hiyo nenda kamsaidia hayo majibu, anasema Kisugu, angalia sheria namba 5 alafu aende sheria namba 11.
Sawa, majibu ya Mikoi. Mchezo wenu pia dhidi ya Mashujaa kwenye dimba la Lake Tanganyika, dakika za mwishoni sana. Pasi ama mpira wa kona ambao ulipigwa na Awesu Ali Awesu ukamkuta Steven Mukwala akaweka ndani, likawa goli. Lakini tuchambulie momenti ya namna goli lilivyofungwa na utata ambao uliibuka pale uwanjani. Wewe ulikuwepo kwenye mchezo huo, tuliwaona mashabiki wa Mashujaa wakilalamika, lakini hata mwalimu Baresi pia alizungumzia tukio la mwamuzi kwamba hakufanya fair hasa kwenye muda wa nyongeza. Wewe ulikuwa shuhuda wa mchezo huo, tuambie kilichotokea sisi ambao hatukuwepo Kigoma.
Sio nibaki kwenye sheria namba 5 pale majibu yake. Eti ni shauri. Nibaki kwenye sheria pale namba 5 majibu yake yanafanana na hayo au niendelee kidogo? Lakini ngoja niwaambie kitu kimoja. Siku zote waandishi kuna muda nanyi mnakuwa tatizo katika hili. Kwa sababu hamtumii taaluma yenu vizuri na kupeleka masomo kwa walimu hawa. Msaidieni Baresi. Moja, muulizeni kwa nini timu yake zaidi ya mechi 5 inaruhusu goli kuanzia dakika 80 mpaka 90. Nyinyi msamsaidia katika hilo. Kabla hajaangalia matatizo ya kusema labda kuna muda, lakini katika timu mpaka hivi sasa ni mechi ya 10 imechezeka. Katika timu inaongoza kuruhusu magoli kwenye dakika za mwishoni mwa mchezo ni Mashujaa. Wameruhusu goli moja na Singida Black Star dakika 86 pale kwao. Nenda kaangalie Singida Black Star na nini Fountain Gate wanakuja kusawazisha goli 2. Kimbo anafunga goli dakika ngapi? Mwambieni Baresi atengeneze timu, aache maneno. Dakika zile ambazo yeye anadai za fidia zilizoongezwa, wapi atuonyeshe ushahidi kwamba dakika zile zilikuwa mali ya Simba peke yake? Wewe kocha mkubwa professional kwenda kulalamikia muda ambao watu wote wameutumia. Sitaki mnizungumze na mashabiki hawa. Mimi nataka nimjibu Baresi kwa mujibu wa maelezo yako. Mimi nafikiri Baresi anatakiwa atengeneze defense yake vizuri, wanakosa confidence dakika za mwisho. Kwani zile dakika ambazo za kufidia zilikuwa mali ya nani katika timu zile mbili?
Na maswali ya mwili mawili ya mwisho wakati tunaendelea kufunga mjadala. Unapomgusa Kulwa lazima utamgusa Doto. Unapozungumzia mpira wa Tanzania utawazungumzia Simba, utawazungumzia Young Africans. Wanatajwa ndio watani wa jadi, hii haitabadilika. Uliutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulifanyika pale kwenye dimba la Chamazi. Turudi namna ambavyo mchezo ulimalizika, kwa maana ya kwamba Azam wao ndio waliibuka ushindi. Nazungumza na wewe Kisugu kama shabiki wa Simba na kama mdau wa soka ambao uliutazama mchezo. Kadi aliyopata Ibrahim Bacca huenda ndio ilipelekea Yanga akapoteza mchezo.
Kwanza bahati mbaya mchezo sikutizama, mimi nimetizama goli tu.
Ulitazama goli?
Goli tu. Kwa sababu ndio kitu ambacho kilichonifurahisha mimi. Najua sasa hivi dunia imebadilika kwenye kiganja hivi. Mimi nimeangalia ile goli tu kwenye kundi fulani la WhatsApp, nikaangalia ile goli sikubahatika. Lakini ukija kwenye kanuni hizi, bado nimesema tujaribu kurudi kwenye kanuni sheria namba 5 ya mpira wa miguu. Mwenye mamlaka ya kuamua goli sio goli ni nani? Sasa refarii ameshaamua, una doubt nini?
Kwa hiyo Yanga kuwa nusu kwa upande wako wewe kama mdau wa soka, sasa mimi nazungumza, ni sababu ya wao kupelekea kupoteza mchezo.
Simba ameshakuwa nusu na Yanga tukawafunga Yanga.
Swali langu umeelewa vizuri?
Simba tumeshakuwa nusu na tukawafunga. Haina sababu timu ikiwa nusu ndio ipoteze nini? Mchezo. Haipo hiyo sababu. Na wataalamu wa mpira duniani, Mourinho wa siku zote anasema timu ikipungua ndio inaongeza spirit ya kufanyaje? Ya kupambana, kwa sababu kwenye mindset ya wachezaji wanajua kwamba sisi tuko nusu, lazima tujitume tupate nini? Matokeo. Mbona mnatafuta sehemu ya kuwafichia fichia Yanga waonekane upungufu wao ndio umesababisha kufungwa? Wewe katika maisha yako toka uanze kazi ya uandishi wa habari, hujawahi kushuhudia timu inapata matokeo kwa nusu? Hapo lazima uwe bubu. Hujawahi?
Sawa, ipo.
Sasa unaleta hoja gani? Au kwa sababu ndo wale wale mnataka kuwakingia kifua Yanga mseme walifungwa kwa sababu wako nusu? Mimi natoa ushahidi, tumeshafunga Yanga sisi tukiwa nusu. Simba Sports. This is football. Yanga wamefungwa kwa sababu ni timu dhaifu. Azamu walikuwa wako vizuri. Azamu walisema kwamba Yanga wanatufunga mara kwa mara timu hii basi. Yusuf Bakhresa bilionea aliamua mimi kufungwa na Yanga basi, akatoa amri zake akamwambia chagueni mawili. Nivunje timu mwafunge Yanga.
Unautazamaje sasa ama unatazama vipi mbio za ubingwa
Bado ubingwa ni marathon. Yeyote anaweza kuchukua kuchanga karata yake vizuri achukue ubingwa. Lakini mimi na imani Simba tutachanga karata zetu vizuri zaidi kuliko timu nyingine yote. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwisho wa siku Simba tutakwenda kuwa bingwa.
Tunamalizia na hili la Yanga, wao walicheza kwenye uwanja wa Azam wakiutumia kama uwanja wao wa nyumbani kikanuni, lakini kiuhalisia ule ni uwanja wa Azam FC. Mnacheza dhidi ya KMC kwenye dimba hilo hilo la KMC. Kikanuni Simba ule uwanja anaotumia kama uwanja wake wa nyumbani kwa msimu huu, lakini kiuhalisia ule ndio uwanja wa nyumbani wa KMC. Hii imekaje?
Imekaa vizuri. Kama ulivyosema kikanuni sisi tunaonekana tuko nyumbani, lakini kiuhalisia KMC ndio wako nyumbani.
Azam wakasema walifurahi sana.
Lakini sisi tunakwenda na mentality yetu.
Azam wakasema walifurahi sana kuwaona Yanga wamekubali kupeleka ule mchezo pale Chamazi. Unadhani hata KMC hawana furaha?
Kama na wao wanataka kusema waseme.
Labda wameweka siri ya kambi, hawataki ku nani.
Kwa hiyo wanataka kuwasemea waseme kama jinsi ambavyo walivyosema Azam, si ndio? Nenda kamwambie Chukuchuku waseme. Chukuchuku akisema si hatuna shida. Hii Simba brother. Tunahitaji ubingwa. Ndio nyumba pekee ambayo inajengwa na watu wanalala humo humo. Si mnasema Simba inajengwa? Sisi tunajenga nyumba upande huu tunaezeka tunalala, upande huu tunajenga. Ikikamilika maisha yanafanyaje? Endelea. Sisi tunahitaji ubingwa. Kesho tunakwenda KMC kivingine. Inawezekana ule msemo wa kwenda kichwa chini miguu juu unapatikana kesho. Kikubwa tunahitaji kitu kimoja tu kesho, wana Simba wote duniani. Tunahitaji point 3 kutoka kwa KMC.
Bana, tumalize bwana Kisugu, ambalo mimi nitakuwa nimelisahau. Na wakati nakuwekea mic hapa ulidhani kwamba katika mazungumzo yetu pia utalizungumza, labda huenda mimi nimesahau kuuliza ambalo wewe unaweza ukalizungumza wakati tunamaliza mazungumzo yetu.
Moja, ulisahau kutoa sifa za mfungaji wa Azam walivyofunga Dar es Salaam Young Africans.
Jibril Sillah.
Yaani kutenda haki katika hilo. Na mimi roho yangu iliumia mno, lakini kwa sababu umenipa nafasi wacha nizungumze. Ni jambo ambalo wewe ulivyokaa kimya ukuliulizia hilo na ukutoa hizo sifa, mimi ziliniumiza mwandishi. Lakini kwa sababu umenipa nafasi moja ambalo mimi nitamani wewe uzungumze sana, uzungumze namna pasi zilivyopigwa, alafu mwanaume alipiga pasi ya ndani, alafu alivyowafungasha tena mabeki wa Yanga. Huku nyuma kakaangu, ndugu yangu Mwamnyeto, ndugu yangu Sui Jobu, ndugu yangu yule mzee ile mwanaume zee kasi aliyokwenda nayo. Yule Boka kutoka pale kaonyesha mkono. Gamondi anamuuliza vipi, anambia shehe punzi ishakata. Mimi namwambia rafiki yangu kazi na umri, Boka tayari kachachemka huyo. Boka anaonyesha kidole. Kwa hiyo ndio lisahau, lakini nashukuru kwa sababu umenipa nafasi nimezungumza, ilikuwa hilo tu.